Kujihifadhi nayo, ghufira lahu ma taqaddama. Kwa hivyo kufunga Ramadhani imanan wahtisaba, iatifie na maneno hayo mengine ya Bwana Mtume kwamba mwenye kufunga Ramadhani imanan wahtisaba, alafu waarafa hududahu, akajua mipaka ya Ramadhani. Ramadhani ina mipaka gani? Nakatazwa nisifanye nini? Naamrishwa nifanye nini ndani ya Ramadhani yangu? Lakini watahafadha, alafu akajihifadhi huyo mtu aliyefunga, ma yambaghi lahu an yatahafadha, yale ambayo anatakiwa mtu aliyofunga kujihifadhi nayo, miongoni mwao kusema uongo, miongoni mwao kuropoka ropoka maneno, miongoni mwao kutukana tukana, miongoni mwao kwenda kucheza karata, miongoni mwao kwenda katika kombe la mbuzi, miongoni mwao kwenda kucheza makeram. Haya yote mtu aliyofunga, yambaghi lahu an yatahafadha minhu, inawajibika na kutakiwa kwake kujihifadhi na mambo haya. Hiyo funga yake ndiyo itakuwa funga. Kadhalika anatakiwa kujihifadhi na vyakula vya haramu. Ndiyo utaikuta kauli ya Mwenyezi Mungu inakuja, ya ayyuhalladhina amanu kulu minat tayyibati, enyi mlioamini, kwanza kuleni vyakula vya halali, alafu ndiyo ikaja waamalu saliha, ndiyo mfanye amali njema. Kwa maana bila ya kula vyakula vya halali, bila ya kuvaa vivazi vya halali, huwezi kufanya amali njema. Allah akaitambua kuwa hiyo ni amali njema. Ya ayyuhalladhina amanu kulu minat tayyibati, kuleni vyakula vya halali, alafu waamalu saliha, ndiyo mufanye matendo mazuri. Kama kufunga mtu afunge baada ya kula daku ya halali, kama kufunga mtu afunge baada ya kula futari ya halali. Hapo ndiyo funga yako itakuwa funga iliyo na daraja siku ya Kiyama. Allah uwe katika wale atakaowazungumza siku hiyo, kama alivyowazungumza katika Al-Ahzab pale aliposema subhanahu wa ta'ala, wasaimina wasaimati walhafidhina furujahum walhafidhati wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Hao ndio watu ambao Mungu amewaandalia msamaha. Watu hao Mungu amewaandalia malipo makubwa. Yameitwa malipo makubwa na Bwana mkubwa. Maana yake hayo ni malipo makubwa asiyeweza kujua mtu yoyote ukubwa wake. Hili tumelikumbusha kwa mnasaba wa yale tuliyoondoka nayo wakati tukiakhirisha darasa letu, kwamba tunajiliwa na mgeni mtukufu wa Ramadhani. Na Ramadhani, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu sisi ametukirimu kuidiriki Ramadhani. Dhalika ma kunna nabghi, hapo ndipo tulipokuwa tunapopataka. Usije ukafanya maskhara baada ya kuwa uliomba kazi alafu ukapata ajira. Kuna watu katika jamii yetu sisi watu weusi, akiwa hana kazi huwa anahangaika kuomba kazi. Akisha kupata kazi huwa mtoro na mvivu katika kufanya kazi. Ndio tabia za Waafrika wengi hizo, umefahamu eh? Anahangaika hata kwa rushwa ili apate kazi. Akisha kupata kazi anaambiwa njoo saa 1 kazini, anafika saa 3, na akifika saa 3 anasaini kaja saa 1. Akisha kukaa dakika 5 anatoka. Akija mtu wa kutaka huduma kupitia kitengo chake anamzungusha. Yani kaomba kazi, kazi kapata, hafanyi kazi.
Sasa tuliomba tufike katika mwezi wa Ramadhani, itakuwa aibu Mungu katuneemesha neema hiyo, alafu Ramadhani iondoke, sisi hatukufaidika na Ramadhani. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tufaidike na funga ya Ramadhani. Tayib, tulipokuwa tukiakhirisha darasa letu katika surati Yusufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatunukulia maneno ya mfalme wa Misri aliyowakusanya wanawake wale waliomtia aibu Mama Zulekha, wale wanawake wa viongozi, wanawake walio na sauti katika nchi. Anawauliza, ma khatibukunna, ebu nipeni habari zenu, nielezeni wa kina mama nyinyi. Idh rawatunna Yusufa an nafsihi, pale mulipomtaka Yusufu nafsi yake awakidhie matamanio yenu, awatekelezee matakwa yenu. Ebu nielezeni kiuhakika, alikuwa Yusufu aliyewataka nyinyi au nyinyi ndiyo mulimpiga kampeni Yusufu? Huyu ni mfalme wa Misri, anawauliza wanawake wale wakiongozwa na Mama Zulekha. Kulna, hapo akina mama wakasema, hasha lillahi, utakasifu ni wa Allah tabaraka wa taala, hana mshirika Mola wetu, hana mfanano Mola wetu. Ma alimna alaihi min suin, mpaka hapa tunapozungumza na wewe mfalme, hatukupata kujua sisi kutoka kwa Yusufu kwamba Yusufu ana ubaya wowote, Yusufu ana tatizo lolote, pamoja na kampeni za Mama Zulekha. Hata na yeye alipotualika sisi, na sisi tulimpigia kampeni kwa kumwambia Yusufu, mtekelezee mahitaji yako mama yako, ndio kashakwama huyo, lakini bado Yusufu hatukumuona kuyumba katika hilo. Hasha lillahi ma alimna, hatukujua hatukugundua alaihi, kwa Yusufu, min suin, kuwa na tatizo lolote hata moja. Min suin, kwa nakra, hatukuligundua ovu lake lolote. Huyu Yusufu alaihi salam ataingia katika wale watu saba aliyowazungumza Allah siku ya Kiyama kupitia maneno ya mtume wetu, anasema sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluhu, kuna watu saba siku ambayo kutakuwa na uhitaji wa kivuli, na kivuli kitakuwa hakipo isipokuwa arshi ya Mwenyezi Mungu, lakini watu wote watakuwa wana uhitaji wa kivuli. Ni watu saba peke yao Allah tabaraka wa taala atakaowaweka katika kivuli cha arshi yake. Akawataja miongoni mwao rajulun, kuna mtu daatuhu, aliyotamaniwa, aliyopigwa kampeni, aliyotongozwa, munisamehe kwa kusema neno hilo, aliyotongozwa na mwanamke. Na huyo mwanamke wenyewe sio mwanamke tu wa ovyo ovyo, dhatu mansibin, mwanamke ambaye ana cheo, kama kazini labda yuko Ikulu au yuko benki au yuko TRA, anakula mapema, anakula anachotaka. Dhatu mansibin, kwanza ni mwanamke mwenye cheo, alafu wa jamalin, sio mwanamke ambaye akikupita hutoganda kumwangalia, mtoto wa maana, alafu akakupiga Kampeni akakwambia ninakuhitaji, haitalaka, njoo na shida na wewe, mwenzio nimeshaoza, mwenzio nimekwama. Alafu huyo kijana akasema inni akhafu llaha rabbal alamin, sitafanya hivyo kwa sababu ninamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unaweza ukanipa pesa nikatumia hapa duniani, wewe unaweza ukanipa penzi nikastarehe hapa duniani, lakini vyote Allah ametangaza, almalu walbanuna zinatul hayati dunia, vitu hivyo utakavyonipa nitaenjoy hapa duniani, lakini akhera nitakakokwenda vitu hivyo itakuwa ndiyo barabara ya kwenda motoni. Inni akhafu llaha rabbal alamin, anasema maneno haya. Basi mtu huyo ni katika watu wa peponi, na wakati ule watu wanarapa kwa joto na jua, yeye atakuwa katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akingojea maamuzi ya Allah yapite. La kusikitisha na la kuhuzunisha, sisi hatutakiwi, bali sisi tunafanya kila tunaloweza tumpate mke wa mtu, tumpate mtoto wa mtu, tumpate mjane wa mtu, lakini sisi tunafanya hivyo. Wenzetu waliovutwa wakafungiwa milango, wakapigwa kampeni. Mke wa Azizu Misra, jua mavazi yake tofauti na ya walala hoi, jua kitanda alichomwita sio sawa sawa na chako, elewa na chumba alichomwita sio kama chumba chako. Bado Yusufu anasema inni akhafu llaha rabbal alamin, mimi namuogopa Allah. Jizoeshe na wewe maneno hayo. Linapokujia jambo lolote la haramu, nafsi yako inakupambia ulifanye, iambie nafsi yako inni akhafu llaha rabbal alamin. Nafsi yako inakwambia vuta sigara, iambie baada ya Ramadhani ya mwaka huu inni akhafu llaha rabbal alamin. Kazini kwako kutukana ni jambo la kawaida, iambie nafsi yako inni akhafu llaha rabbal alamin. Ofisini kwenu unachezeana na wanawake wafanyakazi wenzio, mara mmeshikana viunoni, mara mmeshikana hapa. Baada ya Ramadhani mwambie anayetaka kufanya hivyo, inni akhafu llaha rabbal alamin, mimi namuogopa Allah ambaye ni Bwana wa viumbe wote. Hatuna mahala pasiri tutakapofanya jambo lolote isipokuwa tutakuwa tukionekana mbele za Allah. Ma yakunu min najwa thalathatin wala khamsatin, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, mukiwa watatu Mungu wa nne. Wala khamsatin, hamui watano, illa huwa sadisuhum, isipokuwa Mungu anakuwa wa sita. Wala adna, ukiwa peke yako elewa Mungu anakuwa wa pili yako. Wala akthara, mkiwa 10,000 Mungu anakuwa na moja. Kwa hivyo elewa, huna mahala utakapokuwapo ukadhani naweza kumwasi Allah, hapa nitakuwa niko salama. Kila mahala utakapokuwa unamuasi Mungu, utakuwa unamuasi Mungu mbele ya Mungu. Sawa? Tayib. Kwa hivyo kulna hasha lillahi ma alimna alayhi min suin. Qalat imra'atul azizi, hapa mke wa waziri mkuu, mke wa mheshimiwa alisema, alana hashahasal haqu, hivi sasa umedhihiri ukweli. Ana rawadituhu, Mimi kwa hakika ndiyo niliyomfanyia murawada, niliyombembeleza, niliyomtonyeza, niliyomkonyeza, an nafsihi, nikamtaka Yusufu mwenyewe. Wa innahu lamina sadiqin. Yusufu aliposema kwamba mimi ndiyo niliyomtaka yeye, maneno yale ya Yusufu ni maneno ya haki. Alhamdulillahi, angalau mtu kukubali kwamba hichi kitu kweli huyu ndiyo yuko katika haki.